Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa siku ya leo, ikiwa siku ya leo ni siku ya Jumatano tarehe 3 mwezi Mei mwaka 2023, basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Namungo, ambapo mchezo huu tunaona kwa upande mwingine ni mchezo wa mzunguko wa ligi kuu ya NBC raundi ya 27, ambapo kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba wanahitaji kupata ushindi ili kuweza kuisogelea klabu ya soka ya Yanga huko kileleni. E bwana, kama unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kupata ushindi dhidi ya Namungo huko Mtwara, hebu bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comments ka comment kuelekea katika mchezo huu, klabu ya soka ya Simba ama Namungo ni klabu gani ambayo itaibuka na ushindi siku ya leo, mchezo ambao utachezwa majira ya saa 1 kamili huko Mtwara. Kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Simba Sports Club wako katika nafasi ya pili wakiwa wamecheza michezo 26. Klabu ya soka ya Simba wameshinda mechi 19, wakidraw mechi 6 na kupoteza mchezo mmoja tu. Simba amefunga magoli 62 na yeye kuruhusu magoli 14, kwa maana kwamba goal difference ni bao 48, na kwa upande mwingine Simba ana alama 63 zinazomfanya kukamata nafasi ya pili, lakini kwa upande wa Namungo wao wapo katika nafasi ya sita wakiwa wamecheza mechi 26, wakishinda mechi 10, wakidraw mechi 5 na kupoteza mechi 11. Namungo amefunga magoli 25 na yeye kuruhusu magoli 29, kwa maana kwamba goal difference ni goli 4 anazodaiwa, yani ana negative ya magoli 4 na ana pointi 35 zinazomfanya Namungo kukamata nafasi ya sita katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine ni mchezo ambao unakwenda kukutanisha timu ambayo inahitaji kuingia Big Four ili kuweza kucheza michuano ya CAF, yani Namungo, na kwa upande wa Simba wao wanahitaji kupata alama 3 ili kuweza kusogea kileleni kuikutia klabu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo ikumbukwe Yanga wao wana pointi 68, Simba akiwa na alama 63. Kwa hiyo Simba akishinda atafikisha alama 66 huku akiwa amebakiza alama 2 kuweza kumkaribia Young Africa. Na head to head timu hizi zimekutana mara 8 katika misimu tofauti tofauti, Simba ikishinda mara 6 huku draw ikiwa ni mechi 2, na Namungo hajawahi kumfunga Simba Sports Club, alichoambulia yeye ni draw. Na mchezo wa mwisho ulichezwa tarehe 16 mwezi wa 11 2022 katika uwanja wa Dar es Salaam jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Mkapa, na Simba alishinda bao 1-0, bao likifungwa na Jenerali Moses Phiri katika mzunguko wa kwanza ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo timu hizi zinakwenda kukutana tena katika mzunguko wa pili ligi kuu ya NBC. Sasa kuelekea katika mchezo huu kupitia kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Robertinho Oliveira Roberto, wenyewe hupenda kumuita kocha ambaye kwa upande mwingine anatandaza boli safi samba lokete, basi ameweza kukitangaza kikosi chake cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza katika mchezo huu ambao Simba wanahitaji alama 3 muhimu. Kwa upande wa golini atakwenda kuanza Beno Kakolanya, tunaona ameweza kufanya mabadiliko kidogo hapa golini. Lakini kwa upande wa mabeki wa nne, fullback namba 2 ni Shomari Kapombe, fullback namba 3 Mohamed Hussein, namba 4 ni Henock Inonga Baka Varane, huku namba 5 ni Joash Achieng Onyango. Kwa upande wa viungo wawili wa juu double pivot, basi nambari 6 atakwenda kusimama Mzamiru Yasin, namba 8 wake ni Sadio Kanouté. Lakini kwa upande wa wachezaji wa mbele, basi namba 7 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Pape Ousmane Sakho, huku namba 10 ni Saido Ntibazonkiza, 11 ni Clatous Chota Chama.
Lakini kwa upande wa striker atakwenda kuanza Jean Baleke Off. Iko ndicho kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Namungo. E bwana, kama unaamini Baleke atashinda, comment hapo Baleke atashinda katika mchezo huu. Asante, bye bye.